Tuko na Ilagosa wa Ilagosa hapa studioni. Nyimbo inaitwa Hamba.
Hamba njoo.
Hamba ni kusema njoo.
Yes.
Yaani wewe uliokoka ukaanza pia na wewe kuita watu kwa Yesu.
Kuita watu.
Amen.
Unajua kama unahudumu kupitia nyimbo na nyimbo zako zileti watu kwa Yesu. Naelewa? Ni shida sana. So mimi ninahubiri.
Amen. Na kuna mahali tulikuwa ukasema kwamba ulikuwa unakaa funny funny. Funny like ni kama hauko sawa, ni kama uko sawa.
Nilikuwa na jigas. Kwa Kiluhya inaitwa zinyende.
Zinyende. Kwetu tunaziita dutu.
Dutu.
Hata tuko na mtu mmoja tulibandika jina anaitwa kama ua dutu.
Kama wandutu.
Yaani kazi yake ni kusaidia watu ambao wako na hizo jiggers anazitoa.
Na jigas. Sasa nafaa kujiita Ilagosa wandutu.
Aha.
Ilagosa wandutu.
Now, tumepata mahali ambapo umeingia katika kwaya na sasa umeokoka.
Yes. Ndio. Ndio.
Mambo ya Chibalonza ukasema kwamba huyu bishop aliweza kumwalika mwenda zake Chibalonza aje afanye huduma, aimbe.
Ndio, the late. Aimbe. Aimbe.
Sasa maneno yako ya kuimba, wewe utaanza kuimba lini?
Sasa unajua mambo hii, sasa Angela alipokuja kuimba, si mimi nilikuwa mtu wa kwaya.
Ehe.
So Angela, wale watu ambao wanajua the late Angela, Angela hakuwa anapenda sana kuimba peke yake. Angekuja akipata waimbaji wanaimba, anaimba pamoja. So mimi nikiwa kwa kwaya, niko na ile longi yangu nimefungia high waist na katai. Yaani hata wimbo ikiwa mbaya, unajua kuna watu, yaani hata wimbo ikiwa mbaya miko vizuri wewe uelewe. Sasa mimi nikiwa huko nyuma tu naenda tu, Angela anaimba, mimi naenda, anaimba tu jina jina, mimi naimba tu. Mimi sijui. Angela akaja akanishika mkono. Akaanza rukaruka na mimi, na mimi kwanza nilikuwa na, unajua kuna viatu unavaa kubwa. Na ile jigas ikiwa pale kwa viatu na ukanyagwe, wewe unajua uchungu ya jigas.
Ni uchungu sana.
Unasikia kukaa chini. Kurukaruka na mimi akanikanyaga kiatu. Mama yo. Nikasikia nikae chini, lakini unavumilia ndani ya Yesu. Kwa sababu hujui Mungu atafanya nini. Sasa baadaye Angela akakuja akiwa anacheza na mimi. Akiwa anacheza na mimi, Angela akakuja alipomaliza praise and worship Ann, akakuja akasema huu kijana ni mzuri sana. Na Mungu anasema nimuombee. Watu wote wakakaa chini kanisa.
Sababu
Unasikia? Mtu wa jigas anataka kuombewa, badala watu wana suti, watu wamevaa suti ndio wanafaa kuombewa. Kuna vijana hapa very handsome boys, you know? Kuna wasichana hapa very beautiful.
Wameoga
Hao ndio wanafaa kufanyiwa nini?
kuomba.
Wanafaa kuombewa, si huyu mtu wa jigas. So baadaye Angela akasema nipige magoti. Akaitisha anointing oil. Wakasema iliisha. Na iko tu hapo kwa madhabahu. Akasema imeisha. Bado hakuchoka, akachukua maji yake, maji. Akakunywa maji. Akasema ukikunywa hii maji sauti yako itafunguka. Kwanza kanisa watu wakasema ai.
How now?
Baada ya kupea wanaongozanga hapo mbele. Hii David iko msituni, mbona na mtu wa jigas, mbona anaombea huyo? Alipomaliza Angela akaniambia Mungu atakupeleka mbali. After 1 year the same same church, Angela akarudi. Aliporudi Angela kabla hajaimba akauliza, yule kijana niliombea yuko wapi? Hey! Nilikuwa at least sasa nimeanza kujua mambo ya Mungu. Nikasema niko hapa. Angela akaniambia Mungu anasema atakupeleka viwango. Nikamwambia Angela, sisi kwetu ni maskini. Mimi Mungu anitumie mtu maskini kama mimi. Mimi kuna siku nitashika microphone niongee.
Utashika kidogo tu, twende top of the hour alafu turejee, kwa sababu masaa yetu sijui yanakimbia akienda wapi, na nimekuwa tu nikifuatilia tu hivi na naona masaa yanakimbia. Twende top of the hour alafu tuende tuweze kurejea. Na kumbuka tuko Facebook Live, unaweza kushare video yetu.
Sala zetu zote tunaelekeza kwake Yesu. Nyimbo nzuri sana yake Ilagosa wa Ilagosa, ambaye ndiye mgeni wetu wa siku, yaani siku ya leo ako hapa studioni. Hakika ataweza kutueleza kuhusu sasa mziki wake, kwa sababu ushuhuda wake ni mtamu sana, na wakati ambapo mtu anapitia haikuangi tamu hivyo kama jinsi ambavyo anaeleza sasa. Sasa anaweza kusema jinsi ambavyo aliombewa, anaweza kusema jinsi ambavyo alikuwa amejoin choir, lakini siku zile ukimuuliza anaweza kusema kwamba alikuwa anaona ni kama Mungu yeye alimtupa, hawezi kumjibu. Mungu ako na favorite, ako na wale ambao anajibu, anabariki, lakini wewe amekusongesha kando kidogo tu. Kabla useme kitu, niweze kutambua wote ambao wanatazama katika live stream yetu pale katika Facebook. Asante wewe Grace Mwangi, asante kutoka CBD, Bwana akubariki sana. Blessed Benson Gathondu kutoka Ruai, asante. Neema Kiari unasema uko present. Nora Muthoni, asante sana. Kaka Willis Obura, I'm watching from Kisumu City, Kisumu Dala. I am touched by Ilagosa's testimony. He's my best friend. I do learn a lot from him. May God bless you, Ilagosa wa Ilagosa. Si unasema tu amen.
Amen.
Muthe Ruheni Lighting unasema Mungu wetu anatukumbuka sana, utukufu ni wa Mungu. Pauline Mosili kutoka Lavi ama Lavington, touching story, God bless you.
Amen.
Aha. Josi Wako unasema watching kutoka Mlolongo, asanti. Wawero wa Kibo unasema Naivasha Mirera live streaming, asanti. Apostle Fred Kamande kutoka JWM Subukia branch unasema tuko locked na tunashukuru. Asu Purity Mombe unasema from border ya Uganda, yani ako ndani, asante. Wahome mamake Shalin unasema nice song, ninabarikiwa. Terry Muhonja watching. Asu Purity, favorite Olivia kutoka Nairobi CBD, na jumbe nyingi zinaendelea kufurika hapo, nyingi sana. Aha. Kuna mmoja hapo anaitwa Servant Lusava Apostle anasema greetings to the man of God Dollar. Hey, sawa tu. From Dubai, asante sana. Watching Vugusa Abigail Kezengwa unasema watching from Mayako, Australia. Hey, unajua uko ni wapi? Uko ni wapi?
Mayakos. Mayakos tunajua.
Ati Mayako Australia. Ni sawa. Kuna mwingine aliniambia kwao ni Merukan. Sasa hiyo ni ati Merukan.
Wapi? Merukan.
Merukan ni kusema ni Meru, lakini anataka kusema ni yeye ni American.
Oh. Okay.
American. Haya, Pamela Achieng anasema salimia Ilagosa sana. Alafu unichezee wimbo. Okay, sawa. Nitapata nafasi hapo baada ya show nitakuchezea huo wimbo. Wengi wanasema tu salimiwe. Salimia Ilagosa, hata Lydia amekusalimia.
Nimesalamika.
Umesalamika. Eileen Wangila. God bless you for blessing me. Tumembariki kwa isho.
Kabisa.
Jacinta Sinta anasema watching kutoka Kajiado. Sitaki kutaja Kajiado na sawa.
Tafadhali. Ajua kwa Jado siku hizi kuna ndege.
Salimia Ken Obambo anasema salimia Ilagosa kutoka Dubai. Asante.
Wow.
Salimia kutoka Dubs.
Nimesalamika.
Haya, tuendelee. Sasa tulikuwa tumefika ukaombewa. Chibalonza akasema kuhusu maji wakati ambapo mafuta yalikosa.
Ndio nikaombewa, akakunywa maji, akakunywa, akanipeni nikakunywa.
Baada ya hapo.
Baada ya hapo akauliza pastor kama anaweza, mimi naweza kuja niwe mfanyikazi wake, yani niwe maid wake.
Oh, oh.
Ya pastor akakubali haraka.
Sasa ugraduate.
Unajua mtu wa shida.
Si ile ilikuwa graduation kutoka Kericho.
Wewe hujui kwa nini watu walikubali. Unajua walisemi watu wakasimama wakapiga makofi. Mtu wa Jigas ameondoka church.
Oh.
Si kiwango kingine.
Si graduation.
Mimi ilikuwa shida. Mtu wa shida anaondoka church. Watu hawakupiga makofi kwa sababu Angela amesema niende na yeye niwe mfanyikazi. Watu walipiga makofi kwa sababu Mluya mchafu ameondoka kwa compound ya kanisa.
Jesus.
Nimekuja kurealize Mungu anatafuta mtu ambaye yuko tayari Mungu amtumie. Nimekuja kurealize ani Mungu atumii watu wasafi. Mungu anatafuta moyo. Moyo ambao uko tayari kutumika ili ajitukuze. So baadaye Angela, nikakuja na Angela, nikuja na Angela mimi kutoka Kericho mpaka Nairobi. Nimekuwa nikiosha nguo za Angela, naosha viatu. Mimi nimepikia Angela chakula.
Solomon Mkubwa akakuja, tukaanza ishi mimi na Solomon na Angela na bwanake. Mimi nikakuwa, kanisa ya Angela ilikuwa River Road. Sasa kazi yangu ilikuwa kuamka asubuhi, naenda mahali kanisa ilikuwa club. Ninafunika zile picha, naweka vitambaa round. Ninatoa ile viti mrefu ya bana, naweka store. Ninafagia paga matapiko ya walevi, nafagia vizuri, inakuwa smart. Ninaenda store, natoa viti ya church. Ninapanga, naweka mkeka mbele. Ninaweka ile madhabahu ya kuhubiri. Ninaweka kitambaa pale mbele. Hakuna mtu yote alikuwa anajuanga hiyo nyumba ni klabu. Nilifanya hiyo kazi mwaka mmoja na nusu.
1.5 years.
Maid. Maid. Kuna maid wanaume, mimi nilikuwa mmoja ma maid. Ma maid wote mnanitazama.
Jehovah.
Mungu anatupenda. Na leo ukiniangalia, hakuna maid ndani yangu, kuna Yesu ndani yangu. Mtu yote ananitazama, shamba boy, watu wengine ni masoja, wamedharauliwa, wengine wanafanya kazi ya mjengo.
Amen. Amen.
Nimekuja kukutia moyo. Mungu atajitukuza ndani yako hii mwaka 2021.
Waambie tu ukweli, Mungu anakutengenezea ushuhuda.
Lazima uwe na ushuhuda. Lazima mtu yoyote hana ushuhuda hawezi kukuambia kitu chochote. Lazima Mungu akutengenezee ushuhuda alafu akuachilie uende sasa.
Oh my goodness.
Yes, Ann.
Sasa umefanya hii kazi yote.
Ndiyo.
Na hata umejaribu vocals hata ukiosha.
Sasa kwa Angela mimi sikuwa, wacha niseme ukweli.
Sema tu ukweli.
Mimi kwa Angela mimi sikuwa naimba. Solomon alikuja, Solomon ndio alikuwa anafanya backup. Lakini uzuri mama alikuwa ananiombea. Mama alikuwa ananiambia Samueli, nakumbuka vizuri mama Angela hakuwa ananiita Ilagosa, alikuwa ananiita Samueli. Alikuwa ananiambia Samueli, Mungu atajitukuza siku moja ndani yako. Nukumbuke hii miaka yote Ani, hakuna ndugu yangu wala baba yangu mama yangu ananitafuta.
Haujawahi tafutwa? Oh my goodness.
Sasa Ann, baada ya Angela kukufa, tukaenda sisi tukaachana. Solomon akaniambia tuachane, kila mtu akaenda zake. Ati Solomon alikuwa ameimba. Mimi nikakuja nikaanza nikafanya muziki, nikafama, nilikuwa nafanya muziki nakataliwa, inatupwa. Yaani mimi sitaki kudanganywa.
Sasa kwanza ulianzaje kwanza? Ulianzaje?
Baada ya Angela kukufa, nikaenda kwa Bishop Mwiru. Bibi ya Bishop Mwiru, Lucy, ndiye alifanya mimi nikakuwa mwimbaji sasa.
Reverend Lucy sasa.
Yes. Waimbaji waligoma. Hii ni special dedication kwa wale watu wanaimba praise and worship. Sikiza hii. Waimbaji ambao wanaimba praise and worship waligoma. Baada ya kugoma, mimi Mama Lucy akaenda akaninunulia nguo kwa duka, akanipa shati na longu na viatu, akaniambia niende niimbe. Akaniuliza, wewe si ulikuwa unakaa na Angela? Leo jaribu kuimba. Baadaye mimi nikaenda nikaanza kuimba. Sikuwa najua kuimba, nilikuwa najua tu kuimba wimbo nasema inua moyo wangu la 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 la. Hii mambo mengine sikuwa najua.
Ili mimi nizungumze na wewe.
Nilisimama audience. Yes, nilisimama audience, true story. Niliimba Mungu akajitukuza kwa hiyo ibada. Na sikuwa najua kuimba. Waimbaji walikuwa wamegoma, wamekataa kuimba, wamesema pastor awaongezee salary. Please, if you are watching me na unaimba kwa praise and worship, tafadhali. Hatuimbi kwa praise and worship ili tulipwe. Praise and worship ni kazi ya Mungu. Na kama Mungu amekupa kipawa, unaweza simama mbele ya watu ukaabudu na kusifu. Tumia hiyo opportunity umepewa na pastor kusimama kwa madhabahu. Tumia hiyo opportunity, usitake kulipwa. Mungu, sasa ani niulize swali. Ukilipwa na pastor, mbinguni utalipwa na nini?
Mshahara imeisha.
Period.
Oh my goodness.
So baadaye bibi ya Mwiru baadaye sasa mama, mimi nashukuru sana kwa sababu ya Mama Lucy.
Sasa
Yani mama I respect you. Yani yule mama alinifanya vile niko hivi leo. Yule mama alinichukua akaniweka kwa madhabahu yake. Akaniombea. Akaniambia Mungu siku moja atajitukuza ndani yako. Watu wakanikataa. Praise and worship walipokuja wakaona mama amenipenda, wakanikataa.
Vita.
Sasa praise and worship wakati nilikuwa nachukua microphone naanza kuimba. Sasa unajua sasa nilijifunza sasa nyimbo nikaanza at least nikiimba you are alpha. Praise and worship wanani back up vibaya. Wale wenye walikuwa wanajua kuimba.
Inatokea vibaya huko.
Wanaweka sauti mbaya and then wananiangalia hivi kwa sababu mama alisema niongoze kuimba. So wakati nachukua microphone naimba, wale walikuwa wanajua kuimba wanani back up vibaya.
So lakini niling'ang'ana tu, nikang'ang'ana. Mama alikuwa ananitia moyo, ananiambia jitie moyo utapenya.
Mhm.
Jitie moyo utafaulu. Sasa nyimbo yangu ya kwanza nilifanya, nilipewa pesa na mwanamke fulani.
Mm.
Mama alikuwa anaitwa Zipi.
Mhm.
Zipi aliniona audio nikiimba bibi ya mkubwa fulani wa serikali.
Mhm.
Akakuja akanipa pesa, nikaenda kurekodi nyimbo yangu ya kwanza. Ilikuwa inaitwa Nifinyange.
Bado ulikuwa unataka kutengeneza.
Sasa ni nini ingine? Unaelewa ani?
Upate shape hata.
Ilikuwa inaitwa Nifinyange, nikafanya, haikuchezwa sana, ikakuliwa na watu wa Pirates.
Mhm.
Nikatoa ingine ya Kiluya ilikuwa inaimbwa ndakuyanza umwami wanje. Nikafanya ikachezwa chezwa kidogo, ikufanya vizuri. Baadaye nikakuja nikafanya Mungu wako atakupigania.
Mhm.
Nikakuja nika release Mungu wako atakupigania. Sasa kile kitu ilifanya nyimbo yangu ya Mungu wako atakupigania ipenye.
Mhm.
Nilikujanga church fulani iko hapa.
Mhm.
Iko hapa somewhere hapa ya Reverend Mwai.
Mhm. Mhm.
Church nilikuja saa 11 nikakuja church imejaa. Nikaingia church iko somewhere hapa ani, hapa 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 hapa.
Mm.
Church kubwa sana.
Mhm.
Nilikuja nikakuta waimbaji ni wengi. Lakini wakati niliimba, Reverend alidance na mimi. Na kuna maneno nataka niende, nataka nimpelekee sadaka.
Nahitaji kupeleka sadaka.
Mi nataka nipeleke hii sadaka kwa Reverend Mwai.
Mhm.
Aliniombea akaniambia, hii nyimbo yako ya Mungu wako atakupigania itaenda mbali. Inaimbwa Mungu wako atakupigania, Mungu wako, Mungu wako atakupigania, Mungu wako adui. Reverend akaniombea na akanipa sadaka, akasema nimefungua anga yako, enda. Huyu Mwai ako hapa Roysambu.
Mhm.
Akasema nimefungulia anga yako, nenda.
Mhm.
Nilipotoka hapo, cha ukweli tu, acha niseme ukweli, bila hiyo ni miaka kama 7-8 imepita.
Sasa hiyo ni mwaka gani? Mhm.
Bila kudanganya, wacha niseme akiwa hai. Reverend, ulinibariki. Mungu akubariki baba. Mimi ni mmoja wale watoto walikuja ukabariki lakini kapotea.
Mm.
Naomba kama unaniona uniruhusu nikuletee, nikuje niseme asante. So Reverend aliponiombea milango ikaanza kufunguka, nikaenda Tanzania kusafiri nini, milango ikafunguka kabisa, ya ukweli ilifunguka. Milango ikafunguka kabisa, nikafanikiwa, Mungu akanitendea mambo makubwa.
Mhm.
Ile nyimbo yangu ya Mungu atakupigania, mtu akachukua akaweka kwa Skiza Tune bila kujua.
Eh.
Safaricom. Baada ya miaka 7, hey, nilipigiwangwa simu kutoka Safaricom. My God. Nilikuwa naongeleshwa Kiingereza sisikii. Naulizwa, are you Samuel? Are you Ilagosa? Shetani ananiambia hii simu ni Illuminati 000, usidhubutu kuchukua. My song ilikuwa imeunda do.
Ilikuwa imetengeneza pesa.
Yaani nyimbo yangu ilikuwa imetengeneza pesa. It was, yani nyimbo yangu ilikuwa inaongoza Kenya.
Mhm.
Number 1 leading Skiza Tune.
Katika Skiza. Mhm. Mhm.
Nilienda nikapewa pesa nyingi sana na yule late mwenye alitoka, yule alikuwa mkubwa. Nilipewa pesa nyingi sana ya Skiza Tune ya miaka 7.
Mhm. Mhm.
Maisha yangu ilibadilikia hapo.
Ikapiga roundabout.
From chokora, shamba boy, caretaker wa church.
Mhm.
Mimi nimekaa church. Mimi nimeosha church. Mimi nimefua nguo za pastor. Mimi hakuna kitu sijafanya. Mimi nimekaa kwa madhabahu miaka ya, hakuna mtu yoyote anakaa kwa madhabahu anatoka bure. Ani unajua vile umekuwa umekaa. Unajua ani, watu wengine wanaweza fikiria ani unafanya show. Ani wewe miaka yangu yote zile nimekujua unakuwa kwa madhabahu wakati wote. Mtu anaweza kosa kusema asante, lakini aliye juu anaangalia, atasema siku moja asante kwa Ani.
Mhm. Oh my goodness. Ilagosa, I think hii show ilibadilishana. Mimi nikawa audience, ukawa host. Kwa sababu jinsi ambavyo nakusikiza, ushuhuda wako unanibariki sana.
Amen.
Personally, I am so blessed. Na ninaona wengi ambao wanasema wanabarikiwa, na ujua hatujaongea kuhusu safari yako ya muziki, hata hatujaguza.
Hata hatujaguza.
Hiyo ni kama tuliishika tu.
Hata hujakuja kwa church, hata hujaniuliza mambo ya church.
Hata wacha na church. Sijakuuliza album zako kutoka ya hiyo ambayo sasa ilikupatia upenyezo.
Mungu atakupigania.
Sijajua ni gani ambayo inafuata na muda.
Hujakuja kwa sala zangu.
Sijakuja kwa sala na sala,
Hujakuja kwa mpya yenye nimerelease.
sijafika katika mziki wako.
Na hata hujakuja kwa kanisa.
Aya, kidogo. Nataka tu nikupatie nafasi nyingine. Ukipata muda uje tuendelee na hii interview.
Tumeweka koma.
Kwa sababu haiwezi kuisha. Hata hatujaanza. Na ni kama mahali ambapo tumefika, kuna watu wanasema kama Lydia anasema, "I saw him both in Angela's church and Maximum Miracle back in those days.
Yes.
Ilagosa is truly a miracle."
Yes.
Yani wewe ni muujiza.
Kabisa, I am a miracle me.
Oh my goodness. Kuna mtu anasema hapo, madhabahu ya Jesus Winner hakika inafungua watoto wake. I am a witness. Asante sana. You are a great artist and God bless you. I was too blessed by the song Mungu Wangu the very first day I heard it. Ukitupata tukiimba home, we ni kama sisi ndio wenyewe.
Ehe. Wewe.
Sawa sawa tu. Charles Irene anasema kutoka Shamata Nyandarua, and I am so so blessed. Nora Muthoni anasema very powerful testimony. Na Prince Samuel kutoka Migori anasema I am watching na najua pia amebarikiwa. Favorite Oliver anasema so touching a testimony. Na Seven alikuwa amesema kwamba unaitwa Ilagosa Dollar.
Prophet, not Ilagosa.
Prophet.
Lazima kuheshimu mafuta.
Sawa sawa.
Prophet Ilagosa Dollar.
Praise the Lord. I am humbled. Asu Purity Mumbe anasema, my friend, you bless me, man of God. You are such a powerhouse. Hata nami nasema kwamba you are such a powerhouse. Kuna mtu hapa anasema, Esther Musali anasema watching from Malindi. Anasema may God bless you my brother, I am blessed kabisa kabisa. Hata na mimi sababu niko blessed. Ilagosa, song zako zinanibariki nikiwa Mumias. Huyu anaitwa Linet Olunga.
Asante. Unajua hii TV ni kubwa sana Western. Nataka kuongea na management na wakubwa. Twendeni road show kwa Waluhya Kakamega. Mimi nitakuwa mwimbaji free. Twendeni road show Western.
Oh my goodness.
Hii TV ni kubwa Western. Manager munisikie. Mimi natoka Western. Twendeni road show Western. Hii TV inaonekana Western mzima.
Western.
Naomba director, ruhusini twendeni Western road show.
Mambo yakifunguka, hasa wakati ambapo nchi itafunguliwa na rais, tutaenda.
Itafunguliwa. Tunaenda.
Lazima tuende Western na tunashukuru sana support yenu.
Yes.
We are not even one year, tunafikisha mwaka mwezi wa 3.
Yes. Oh my God.
Neema imekuwa juu yetu. Tunashukuru tu sana Mungu kwa sababu ya kutupa kibali na hata neema. Nataka upeane parting shot ya siku ya leo, alafu the next part tunakuja kuisukuma tukipanga siku nyingine.
Siku nyingine. So tumeweka koma.
Koma, alama ya dukuduku
Alama ya dukutuku.
kabisa.
Tutakuja kuendelea hapo tu, hapo tu, hapo tu.
Hapo tu. So nataka upeane parting shot yako ile ambayo ungetaka kuambia mtazamaji wetu generally tu, kwa sababu tunatazamwa na wasanii, tunatazamwa na wachungaji, watu wa Mungu, tunatazamwa na washirika, watu wengi, watu tofauti, wafanyi biashara.
Sasa niweke yote,
Uwapatie kama Wakenya neno tu la kuwahimiza.
niweke jumla. Sasa siongeleshi wasanii.
Ni kweli.
Now TV yangu iko wapi? Kamera yangu iko wapi?
Iko hapo.
Ndio hii.
TV yako iko hapo.
Ninataka Ann. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hii show ya Ann, Utukufu show. Nataka kusema hivi kwa mtu yote ananisikiza. Uwe mama, uwe mzee, uwe pastor, nisikize. Inawezekana kwenyu umezaliwa hakuna kitu chochote kizuri. Inawezekana uliachwa na mzee. Inawezekana hauna mbele wala nyuma. Inawezekana hufanyi kazi. Nataka nitabiri kwa jina la Yesu. Mtu yoyote mahali popote unanitazama ukiwa, ninatabiri 2021 lazima utatambulika dunia hii. Kenya hii itakutambua. Ninatabiri katika jina la Yesu. Mungu ambaye anainua walio wanyonge, Mungu ambaye anakumbuka waliodharauliwa, ninatabiri akukumbuke. Ninatabiri uinuliwe. Kuna mtu unanitazama, uliachwa peke yako. Wengine tuliacha, lakini Mungu ametusimamisha. Natangaza usikufie mahali penye uko. Don't die where you are. Amuka, fanya kitu. Kuna kitu cha kipekee ndani yako. Kuna kitu uko nacho watu wengine hawana. Usikufie mahali penye hauko.
Stand up and do something. Don't die where you are. Na kama unataka kunifata kwa mtandao, unaenda kwa page yangu, Ilagosa wa Ilagosa. Kama unataka maombi, tunaweza omba pale, na Mungu akubariki sana.
Asante. Na kama jinsi ambavyo mgeni wetu ameweza kujieleza hapo, pia hiyo interview ambayo tumeweza kuchapa hapa, ambao wako pale Facebook, mmepata tukiwa almost three quarters. Kuna three quarter ambayo hamjapata, na hiyo unaweza kuipata pale katika Mwangaza TV Kenya on our YouTube channel. Utaweza kuipata maybe by kesho itakuwa pale. Najua kwamba my editor anaitwa Milka, na kuheshimu sana, unafanya kazi poa. Najua utaweza kuwekea Wakenya walio Kenya na walio nje interview pale katika Mwangaza TV Kenya YouTube channel. Fika pale mtazamaji wetu, subscribe to our channel. Kuna interviews nyingi za wasanii tofauti tofauti, kina Evelyn Wanjiru, kina Pitson, kina Florence Adenyi, kina Anastasia Mukabwa. Interview zao ziko pale, utaweza kusikia shuhuda zao na zitakuinua, zitakujenga kiroho. Naitwa Ann Lawrence.